Sisi kama klabu ya Pamba Jiji kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union, maandalizi kwenye level ya management yamekamilika. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Na hivi ninavyozungumza na nyie tayari gari ya matangazo imeshaanza kupita barabarani na gari hiyo ina tiketi ndani yake. Kwa hiyo kwa mtu ambaye atahitaji tiketi akisikia au akiona gari hiyo ya matangazo ambayo itakuwa na mwongozo, anaweza akaisimamisha na akakata tiketi yake mapema. Viingilio katoka kuzungumza katibu wetu hapa tayari, VIP A shilingi 10,000, VIP B shilingi 5,000 na mzunguko shilingi 1,000 kwa wale ambao wana N-card. Kwa wale ambao hawana N-card, maana yake itaongezeka 2,000 kwenye kila kategori ambazo katibu ametoka kuzungumza. Rai na wito wangu kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba na wanamwanza kwa ujumla ambao watakuja kutizama mchezo wa kesho. Ilitokea sitofahamu kwenye mchezo uliopita dhidi ya Azam FC. Ni waombe tukate tiketi mapema kuepusha usumbufu ambao ulijitokeza kwenye mchezo uliopita. Pamoja na changamoto zingine ambazo ni za kwetu tulizibeba, lakini jambo lingine ambalo lilisababisha ni watu kuchelewa kukata tiketi. Inafika saa 9 watu ndio wanaona muda wa kwenda kukata tiketi. Zile ni mashine zina operate kwa system, ni changamoto kwa muda huu watu wote kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo tukate tiketi mapema ili kuwe kuna mistari miwili tofauti, mmoja wa watu ambao wanakwenda kukata tiketi na mwingine kwa watu ambao wanaingia. Kesho kutakuwa kuna gari letu la matangazo pale CCM Kirumba nje kiwanjani kwa ajili ya kutoa mwongozo wapi wanakata tiketi, wapi mstari wa kwenda kuingia kiwanjani. Tushirikiane kwa pamoja tuhakikishe adha ambayo ilijitokeza kwenye mchezo dhidi ya Azam haijitokezi tena, na suluhisho pekee ni leo kukata tiketi. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, ukiachilia mbali gari yetu la matangazo pale TTCL tayari kituo kiko wazi. Kwa hiyo watu wawahi sasa hivi wakakate tiketi zao ili kesho tuepushe kile ambacho kilijitokeza kwenye mchezo ambao umepita. Tunafahamu tunakwenda kucheza mechi na Coastal Union, mechi ngumu kweli kweli kuliko vile ambavyo watu wengi wanaifikiria. Tunawaheshimu Coast kuliko vile ambavyo watu wengi wanaifikiria. Lakini ukweli ni kwamba kwa ubora ambao tumekuwa nao kwenye kipindi cha karibuni, kwa ubora wa benchi letu la ufundi, kazi ambayo inafanya na uongozi wetu, mashabiki ambao wametusupport kwenye michezo yetu miwili iliyopita, tunaamini kesho pia tutafanya vizuri. Niwaombe mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji tujitokeze kwa wingi kama ambao tulijitokeza kwenye mchezo ambao ulipita. Narudia, Coastal Union tunawaheshimu na tunaheshimu kila kitu chao, lakini ukweli ni kwamba alama tatu za kesho ni alama muhimu ambazo tunazihitaji. Kwa pamoja, kwa umoja wetu, naamini tutafanikiwa kuzibakiza hapa hapa kunako uwanja wa CCM Kirumba. Kama kuna mtu ana swali.
Semaji, mechi iliyopita ulihoji kuhusiana na sare ya Azam amepataje, lakini umecheza na Coastal ambayo ina haina sio timu nzuri sana kwa sababu wakati mapambano kucheza ligi kuu ilishawazuia, lakini wakati mmeingia ligi kuu pia imeshachukua alama zenu tatu.
Yeah.
Mnaingia na kauli mbiu ipi?
Kimsingi kesho hatuna haja ya kauli mbiu. Hatuna haja ya kauli mbiu. Kitu pekee ambacho tunakihitaji kesho ni alama tatu pekee yake. Yaani hii mechi ya kesho haihitaji kauli mbiu, haihitaji nani aambiwe chochote. Wachezaji wanajua nini cha kufanya, management wamefanya kila kitu kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kwa kesho hatuna haja ya kauli mbiu. Kitu pekee ambacho tunakihitaji kwenye mchezo wa kesho ni alama tatu. Hatuna jambo lingine ambalo tunahitaji kwenye mchezo wa kesho.
Moze, kutoka mechi iliyoisha, Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, alitoa bonus kama support kwenye Pamba ili iwatie morali wachezaji. Kwenye mechi dhidi ya Coastal kuna chochote mheshimiwa ametoa?
Yeah, of course. Chaboli, Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ni mlezi wetu wa timu, hili sio jambo la siri, liko wazi. Liko wazi kwenye timu ambazo tunasema ni mid table team hizi such as kama East Coast na wengineo. Bonus iko wazi, alitamka mbele ya waandishi wa habari, labda tu nirudie. Kwa hiyo wanaelewa kwamba wakishinda wachezaji kwenye mechi kama hivyo ya Coast wanajua nini ambacho wanakipata, lakini ni milioni 10 wala sio jambo la siri. Wale Giants of course inaongezeka na kwa milioni 15. Kwa hiyo wanajua wachezaji walishaambiwa kwa maneno na wameshaambiwa kwa vitendo. Kwa hiyo naamini ni swala lao kuhakikisha wanapigana ili lengo kutimia. Na in fact hawachezi kwa sababu ya bonus, kwamba kama hamjasikia lolote huku public basi wachezaji hawafanyi majukumu yao. Ile ni kazi yao, wanalipwa mishahara kwa ajili ya kuhakikisha wanaipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji. Ile inafanywa kwa ajili ya kuongeza motivation na hamasa kwao wenyewe, lakini haimaanishi kama jambo halijaja public kwamba mkuu wa mkoa hajasema ama mwenyekiti wetu wa timu Biko Kotecha hajasema ama CEO wetu Peter hajasema basi jambo haliwi. Hapana, watu wote wanajua majukumu yao ni yapi, wanatakiwa wafanye nini ili furaha kwa wanamwanza Iendelee kuwepo. Kwa hiyo bonus inabaki kuwa bonus kama ambavyo jina lenyewe ni bonus, lakini lengo mama, mchezaji anatakiwa kutekeleza majukumu yake ili wanapamba waendelee kufurahia. Karibu.
Coastal Union walipiga mkwara kwamba Pamba Jiji wameingia ubaridi. Sasa nataka uijibie hapa ili waweze kusema sasa huu ubaridi wameuona wapi?
Yeah, mimi binafsi sijawahi kufanya kazi kwa ajili ya pressure kutoka kwa timu pinzani au kwa mtu yoyote. Nafanya kazi kulingana na script ambayo niko nayo kuelekea kwenye mchezo husika. So siko hapa kwa ajili ya kuwajibu Coastal Union, niko hapa kwa ajili ya kufanyia kazi Pamba Jiji. Narudia, kesho kitu pekee ambacho tunakihitaji ni alama tatu. Zimepatikanaje, kwa jasho gani, kwa nini? Sisi ndio tunajua. Kwa hiyo kama tutakuwa tumeingia ubaridi, kama tutakuwa tumeingia ujoto, kama tutakuwa tumeingia maji ya uvuguvugu, tutakutana mara baada ya dakika 90 kwenye mchezo wa kesho. Basi.